Ama bado hajapona ama shida ni
Pacome bado haja recover 100% na mwalimu ameona hakuna haja ya kumlazimisha kurudi kwa haraka kwenye mchezo huu, kwa maana aingie kwenye pitch. Mchezaji sisi tunataka akirudi kwenye pitch 100% tuipate ubora wake. Kwa hiyo yupo na session zake za fitness anaendelea nazo, na tunaamini inshallah as soon as possible Pacome Zouzoua profesa mpira atarudi kwenye pitch. Tungekuwa na huu umaskini wa wachezaji tungembeba Pacome, sio mechi hii, tutoka mechi na Mamelodi tungewalazimisha yeye na Aucho na yao wacheze, lakini sisi tuna hazina kubwa ya wachezaji wazuri ambao tumewasajili vizuri, tunaweza kuwatumia vizuri. Kwa hiyo tukasema tumpe mchezaji mpaka tuone sasa fitness yake imekaa vizuri, ametengemaa vizuri, ili akija aje kwa burudani wananchi. Sio unamchezesha leo kesho kutwa amerudi tena hospitali, anakaa tena miezi 4 nje. Kwa hiyo hilo jambo tumelipiga vita sisi kama Yanga.
Ally kucheza na timu kariba kama ya Singida Fountain Gate kuna ugumu gani?
Timu hile ni timu ambayo enda ikawa ina jina tu jipya jipya, lakini ina wachezaji wengi wazuri, wengi wengi kweli wazuri, kuanzia goalkeeper kina Beno, central defenders wao, kija kina Kagoma pale midfielders, ukienda mbele kina Ulimwengu, wamesheheni ubora kwenye kila eneo Singida Fountain Gate. Kwa sisi tunakwenda tukiwa tunacheza na timu ngumu, lakini sasa sisi pia tunao wachezaji wazuri, tuna hiyo kwa afu tupo kwenye momentum nzuri. Kwa sisi tunaamini itakuwa mechi nzuri, ila mshindi atakuwa Yanga mwisho wa siku kwa sababu ya quality na ubora ambao tuko nayo.
Mchezo wenu wa kesho pengine mnaotarajia kuwa ndo huenda ikawa ndo kipimo kuelekea katika mechi yenu ya tarehe 20?
Hapana, hapana. Sisi tumechagua kila mechi na maandalizi yake, na ndio maana nikawaambia wana Yanga maandalizi tarehe 20 na waitu yake bado. Tuende tukaifanya hii kazi ya Kirumba, kwa sababu hizi pointi tatu ni kama tu zile za dabi, tofauti yake ni heshima. Huku unakuwa umemfunga huyu, umemfunga mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuweke akili yetu yote kwenye kupata pointi tatu hizi za CCM Kirumba. Tukishamaliza hapo akatujalia tukashinda, Jumatatu inakuwa na waitu sasa kuelekea tarehe 20. Kwa hiyo hii mechi ya leo haina uhusiano, mechi ya kesho haina uhusiano wowote na mechi ya tarehe 20, haina uhusiano kwenye maandalizi, haina uhusiano kwenye picha yoyote ile. Mechi ya tarehe 20 na waitu yake itapigwa Jumatatu inshallah.
Ally, pengine utaratibu wa kuwapa heshima, kuipa siku ya mechi ya wachezaji
Kama kawaida tulikuwa tunafanya kwenye mechi ya kimataifa kwa maana za Champions League, lakini baada ya kutolewa pa robo finali, mchezo mwingine mkubwa tuliobakia nao ni huu wa Kariakoo Derby. Na sijui waandishi hamtaki tu kuipa heshima Kariakoo Derby, ni mpaka labda muingie kwenye ma website mkute imeandikwa kwa Kizungu ndio mnaona kama imeandikwa kweli. Sasa hivi Kariakoo Derby ni dabi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika, dabi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Haya mambo hamtaki kuyasema, ni mpaka muende mkagugo huko mkute, sio mtandao umeandikaje Kizungu, mkikisoma sasa mkitranslate mkiona pale ndio mnaona kama ndio sahihi, lakini ukweli dabi yetu sasa hivi inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Kwa hiyo hiyo mechi ina upekee wake, tukasema isiende hivi hivi, tutafute mtu tumkabidhi hiyo mechi. Nani na waitu Jumatatu, usiwe na haraka.
Pengine maandalizi tayari yameshaanza kuelekea mechi.
Maandalizi nimekwambia bado, sisi na waitu yetu ni Jumatatu. Sasa hivi akili yetu ni Kirumba kwanza, tuokote hizi ya mahali za tukiziokota tu hizi tutarudi Dar es Salaam tuambie sasa wanachama na mashabiki wetu tunakwenda tarehe 20 na mpango huu. Na najua wana Yanga sisi ukiangalia vizuri na hii niwaambie wana Yanga waelewe, msimu huu ukiangalia vizuri tumewazidi kila kitu watani wetu. Quality ya wachezaji wetu ni nzuri, technical bench ni nzuri, tuna viongozi wa mipango mizuri. Sehemu moja tu ambako watani wanaamini wanaweza wakatushinda, na ndio hapo tutakwenda kufanyia kazi. Wakubwa washanielewa, na sehemu yao moja tu, wana sehemu yao moja tu ambao ndo wanaweza wakaifanya kama ile mbili bila ile.
Ipi wali?
Ana sehemu yao hii. Sasa safari hii nataka tuloki kote, sababu kwenye pitch hiyo haina discussion, tuna quality kubwa kuliko wao. Kwenye technical bench sisi tuna quality kubwa kuliko wao. Ukienda kwenye maandalizi ya viongozi, viongozi wetu wako very smart kuliko wao, lakini sehemu moja tu ndio huwa kama wanajifanyaga. Sasa nimeshawaambia wana Yanga, hiyo kodi wewe huwezi kuelewa, ila wana Yanga wananielewa.
Ipi hiyo?
Ile sehemu yao moja ambayo wanatutumua nayo kwamba wanatumudu, kama tulivyofanya Novemba 5 tukapiga loki na pale damu ni mwagika nyingine.
Ally, ukiwa kama msemaji lakini pia ukiwa kama mmoja kati ya watu wenye uelewa mkubwa sana kuhusiana na football. Inapotokea mchezaji pengine huwa anajibizana na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii.
Wewe nimekwambia mimi nimechelewa kuingia. Unaleta mada za wachezaji wa timu za wapi sijui huko, timu ndogo za wapi huko.
Wana Yanga.
Timu ndogo za wapi? Misri huko, timu ndogo ndogo za Misri. Unauliza masuala yao, mimi ni msemaji wa timu kubwa. Young Africans, timu kubwa. Unafananisha Pyramid na Yanga she?
Wewe uko sawa kweli?
Wanasema uko vizuri kiuchumi.
Una Piramidi na Yanga unafanya kabisa, sio Piramidi fanya na Yanga. Yanga timu kubwa shekhe. Sasa mimi msemaji wa timu kubwa nianze kuzungumzia tena vitimu vidogo huko vinafanya fanyaje? Hapana bwana. Niulize maswali ya timu kubwa kama Yanga ambayo nimeajiriwa kwa ajili ya kuja kuyajibia. Hayo mengine yote hayo, pandeni ndege, fateni huko Misri mkawaulize wasemaji wao. Kama hamna tumeni email, watawajibu. Mimi nazungumzia timu kubwa, Young Africans Sports Club, timu kubwa kabisa barani Afrika.
Basi
Nani mimi?
Mashabiki wengi wa Young Africans hawajapendezwa na kile alichokisema.
Ah. Mimi niwaambie ndugu zanguni, naomba niwahi. Tutaonana nikirudi inshallah Jumatatu.
Basi neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Na langu la mwisho, wana Yanga wa Mwanza, mwenyekiti nakuja, tukutane uwanjani. Kwanza tukutana mitaani leo, alafu kesho tukutane pale Kirumba kwa ajili ya shughuli.
Bwana, mna hamasa kweli leo? Uko Mwanza?
Tunakwenda kukiwasha pia leo pale Mwanza pale. Sisi mchaka mchaka.
Tegemea kuwa na